Habari unaotizama hivi sasa, mtazamaji wa ATV Africa, inatoka nchini Burundi, ambapo tunaelezwa kwamba aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza inadaiwa kuwa amefariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, ingawa serikali ya Burundi imeeleza kwamba rais huyo mstaafu alifariki kwa ugonjwa wa shinikizo la moyo. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka ATV Africa ilikuwa ya kwanza kutoa habari kwamba Nkurunziza amefariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na sasa duru za ndani ya serikali ya Burundi inaeleza kwamba Nkurunziza amefariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini pili, utakumbuka kwamba mamake na Nkurunziza pia alikuwa anaumwa na alikuwa amelazwa katika kijiji kimoja na pamoja na Nkurunziza pamoja na dada yake na mke wa Nkurunziza. Habari ambazo tunazo hivi sasa zinaeleza kwamba mama yake na Nkurunziza amefariki dunia pia kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na mke wake ambaye alikuwa mahututi na kukimbizwa nchini Kenya katika matibabu zaidi amerejea Burundi, huku hali yake ikidaiwa kuwa ni mbaya katika wakati wa kuhani msiba wa mume wake Nkurunziza. Mtazamaji wa ATV Africa, pia utakumbuka kwamba ATV Africa pia iliwahi kueleza ama kutoa habari wiki iliyopita kwamba rais mpya aliyeteuliwa ama aliyechaguliwa na wananchi wa Burundi pia anaumwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na mpaka hivi sasa yuko mahututi, amelazwa katika moja ya hospitali nchini Burundi. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba Nkurunziza wakati wa utawala wake aliwahi kuwafukuza watu mbalimbali wa huduma ya afya kutoka shirika la afya duniani WHO, akidai kwamba Burundi hakuna ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hata hivyo, siku chache baada ya Nkurunziza kufukuza wataalamu wa afya na kueleza kwamba hakuna ugonjwa wa coronavirus nchini Burundi, basi wakaingia katika uchaguzi mkuu.